Ukisema mapenzi ya uhakika, basi kubahatisha inaondoka. Ukisema uhakika, mimi nampenda fulani kwa mapenzi ya dhati ambayo imetoka katikati ya moyo wangu, basi hakuna kubahatisha pale. Wewe umeamua unampenda huyu mtu kwa kila kitu. Laysat mujarrad kalimatin, laysa mujarrad kalimatin yuraddiduha al-lisan, sio mujarrad ya maneno ambayo kwamba ulimi unarudia rudia kila siku ya kusema mimi nampenda huyu, nampenda huyu, la. Au durusun, ama madarasa yanayotolewa na wenye kutoa, au khutabun, ama khutba ambayo kwamba inatolewa na wenye kutoa khutba juu ya manabir. Lakini mapenzi ya Mtume Muhammad, na tutambue vile vile, wala yakfi, na haitoshi, fiha, kwetu sisi, al-iddi'a'u faqat, kusema tu sisi tunampenda na wala hatumuigi na hatujifananishi naye. Ukisema unampenda, basi kuna mambo ambayo kwamba ni lazima tufanye. Bal la budda an takuna mahabbatahu alayhi salatu wassalam, bali mapenzi yake Mtume Muhammad inafaa kuwa hayatun tuashu, inafaa kuwa ni maisha ambayo kwamba mimi na wewe tunaishi, namna alivyokula, namna alivyovaa, namna alivyozungumza, namna alivyotembea, namna alivyofanya ibada, namna alivyofanya muamala baina watu, yote tunafaa kumuiga yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa manhajan yuttaba'u, na inafaa kuwa ni manhaj, barabara ya kufuatwa na kuigwa. Ikiwa unampenda na akafuata hii barabara ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, basi ni wajib mimi na wewe kufuata hiyo barabara. Angalia katika masharti ya matendo ya huyu mtu Muislamu kukubaliwa ni mawili, al-ikhlas wal mutabaa. Masharti ya matendo kukubaliwa ni mawili peke yake. Kufanya matendo yote ambayo kwamba unafanya liajli llahi subhanahu, kufanya kwa ajili ya Allah, pasina kujionesha huyu ama huyu, kutafuta sifa na radhi yao. Na ya pili ni kumfuata na kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penda usipende, ukimfuata umefaulu, ukimpinga pasina shaka umeangamia. Na hii ndio masharti mawili ya matendo ya huyu mtu mwanadamu kukubaliwa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi vitu vitatu ikipatikana ndani ya maisha ya huyu mtu mwanadamu, pasina shaka amepata utamu wa imani. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, anasema sifa tatu ikipatikana ndani ya huyu mtu basi.